Katika miaka ya kupigania uhuru na baada ya uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba ujinga, maradhi na umaskini ni moja kati ya maadui wakubwa sana ya maendeleo katika bara letu la Afrika, hususan Tanzania. Unaweza kuwaambia wasikilizaji wetu wa kipindi hiki na wale wote waliokuwa wakija katika mikutano yako ulivyokuwa ukigombania kiti cha urais wa Tanzania ni kwamba ujinga, maradhi na umaskini vimerudi tena au vimeongezeka kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu ya Tanzania?
Hili ni swali zuri sana kaka Patrick. Kwanza Mwalimu alisema umaskini, ujinga na maradhi. Wewe umeniuliza umaskini na maradhi.
Ujinga.
Kuna tatizo la tatu la ujinga. Mwalimu Nyerere hakusema kwamba ujinga aliokuwa anauzungumzia ni ujinga tu wa kutokujua kusoma na kuandika, ni pamoja na ujinga wa wale ambao wamepewa dhamana ya umma ili watetee maslahi ya umma, halafu badala ya kutumia dhamana walizozipewa kushughulikia maslahi ya umma, wanafanya mambo mengine ambayo yanazidisha matatizo. Kwa hiyo tunazungumza kwenye hili janga la corona, tatizo kubwa hapa wala sio umaskini sana. Nikwambie kaka Patrick, niwaambie watazamaji wako, duniani kuna pesa nyingi ambazo zimechangwa kwa ajili ya kupambana na dunia chini ya WHO, chini ya Umoja wa Afrika. WHO wameunda kitu kinaitwa COVAX. COVAX ni initiative ambayo itasambaza hizi chanjo zinazotengenezwa, itazisambaza katika nchi 92 maskini kama sisi na za uchumi ambao una afadhali kidogo kwa bei nafuu. AU imefanya makubaliano na taasisi za kifedha, imepata chanjo ambazo zinatosha kugawia Waafrika milioni 400, theluthi moja ya wakazi wa bara la Afrika watapatiwa chanjo ambazo Umoja wa Afrika umezitafutia fedha. Sasa na nchi nyingine rafiki wa China, wa Marekani, wa Jerumani wako tayari kutusaidia, lakini kinachokosekana ni akili. Ni akili ya kutambua kwamba huu ugonjwa hujauleta wewe. Pili, ugonjwa huu unahitaji jitihada za kimataifa. Tatu, ugonjwa huu unahitaji kuwa wa kweli na wananchi na kuwa wa kweli na dunia. Kwa hiyo umaskini upo, maradhi ndio korona hii. Kitu ambacho kimekosekana katika hii vita ya korona ni akili. Ujinga umejaa. Nchi hii inahitaji dunia. Hatuwezi tukaishi peke yetu. Korona hii itatuangamiza. Kama katibu mkuu kiongozi, katibu mkuu ofisi ya rais anakufa kwa korona, rais yuko salama kiasi gani? Kama makamu wa kwanza wa rais anakufa kwa sababu ya korona, nani katika hao walioko juu yuko salama? Kama gavana wa benki kuu anakufa kwa sababu ya korona, nani anaweza akasema yeye ni mjanja? Kwa kinachohitajika ni humility, akili, kuwa na nini, kuacha kiburi. Korona haitambui wewe ni rais au wewe ni mfagizi wa mahakama ya mwanzo ya Ikungi kwetu. Inaua kila mtu. Kwa inahitaji kushindwa kwa kutumia njia ambazo zinatambulika.